Sema hivi, kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Vipi wewe unaweza ukasema kwamba Yesu si mwana wa Mungu? Akanambia vizuri sana, umezungumza na umetoa ushahidi mzuri. Akanambia hivi, andiko linasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Msemaji ni nani? Maana hapo hajasema Yesu, anasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee. Angelikuwa ni Yesu angesema kwamba hata akanitoa mimi mwanaye wa pekee, lakini inaonekana kwamba mzungumzaji hapa si mwingine, kuna mtu ambaye anazungumza anawakilisha huu ujumbe, naye huyu ni Yohana. Akanitolea akanambia, sasa hebu angalia katika kitabu cha Yeremia 39:9 mlango mstari wa 9, anasema hivi, Efraimu ni mzaliwa wangu wa kwanza, asema Bwana Mungu. Akaniuliza, Efraimu kwa mjibu wa Mungu anatuambia kwamba ni mzaliwa wake wa kwanza, na huyu Yesu huo unasema kwamba ni mtoto wa Mungu tena wa pekee. Hebu tuambie, kati ya mzaliwa wa kwanza ambaye ni Efraimu na huyu tuliyekuwa naye sasa watakuwa wangapi? Hapo mimi ndio nilipokuja nikashika kiuno kabisa, nikasema sasa hii Biblia inaelekea kumbe Mungu ana watoto wengi. Mimi najua watoto wengine wa Mungu wote ni wapatanishi, kwa maana heri ya mpatanishi, maana huyo atakuwa ni mwana wa Mungu. Manake kila mpatanishi tulikuwa tunaamini kwamba ni mwana wa Mungu, kumbe Mungu ana mtoto mwingine anaitwa Efraimu. Ngaliba kaniambia tuache hayo yote katika kuzungumza, nikuulize swali moja. Nikamwambia niulize. Akanambia unajua kwamba Yesu alizaliwa na Mariamu? Nikaambia naam. Akaniuliza Yesu akimuona Mariamu anamuita nani? Nikamwambia Yesu akimuona Mariamu anamuita mama. Akaniambia umejibu vizuri sana. Na Mariamu akimuona Yesu anamuita nani? Nikamwambia Mariamu akimuona Yesu anamwambia mwanangu, na ushahidi upo. Ukisoma katika kitabu cha Luka mstari wa 42 inasema kabisa, mwanangu, mwanangu, umenitenda vipi? Tazama baba yako na mimi mama yako tumekuwa tukikutafuta kwa muda wa siku tatu. Manake ushahidi kwamba Mariamu Yesu anamuita mwanaye ni sawa, upo. Umeona, kaniambia vizuri sana. Sasa Mariamu akimuona Yesu anamuita mwanaye, na Yesu akimuona Mariamu anamuita mama. Na wewe unaamini kabisa kwamba Mungu ni mtoto wake Yesu. Sasa hebu tuambie kitu kimoja, Mariamu na Mungu wakikutana wataitanaje? Swali hili nilipoulizwa nilishindwa kujibu kwamba Mariamu akimuona Mungu atamuita mume wake, nikaona haiwezekani. Wala Mungu akimwona Mariamu kumuita mke wake, nikaona hili haliwezekani. Niliingia kigugumizi cha utu uzima, kushindwa namna ya kueleza namna gani naweza kujitetea katika mada hiyo. Bahati mzuri, mwenyekiti wa mkutano ule alikuwa ni mzee Abubakari Mwilima, maarufu kabisa, na aliwahi kuwa kiongozi katika serikali yetu. Akaja akanambia kwamba mchungaji, naomba usimame pamoja na Bwana Ngaliba, naomba msimamishe shughuli yenu, muda tuliopewa na serikali mwisho saa 12. Kwa hiyo naomba mada hii, mazungumzo haya tuyaanzie tena mkutano wa kesho ili yaweze kuendelea. Niliona kama Mungu amekuja mimi kunisaidia. Nikatoka nikasema sirudi tena, maana hili swali siwezi kulijibu. Kila nikikaa kwenye gari ya kanisa nasikia kama mtu ananiuliza kwenye masikio yangu, Mungu na Mariamu wanaitanaje mpaka wakapata huyo mtoto anaitwa Yesu? Jibu sipati. Kila nikikaa naona hili swali linakuja, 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 linanisumbua mno katika kichwa changu. Mwisho wa yote, siku ya pili nilikwenda, nilibaki kwenye gari nasikiliza kwenye spika tu, wananiita tu, Reverend Peter, muda wa maswali sasa umefika, kama upo karibu unatakiwa uingie humu ndani. Sikuingia hata kimoja, niliamua kukaa kimya kabisa. Nikawa sasa nimepata kitu kama ufunuo hivi katika mwili wangu wa kufanya research kwamba je, hapa nilipo ndipo nilipo sawasawa? Lakini kilichokuwa kikinisaidia pia, hata mafundisho ya makanisa yenyewe yalikuwa yanatupatia tabu. Wanaweza kuambia ujifunze kuponya, kufanya miujiza. Hakuna miujiza yoyote tunayoifanya. Tulikuwa tunawaandaa watu wanaoweza kutembea kama vilema, mtu anajiekti kama na kifafa, mtu anajiekti kama na mashetani, na wengine pia ilikuwa yanapanda humo ndani, na ukiyapigia kelele yananyamaza. Lakini siku moja Tulifanya mkutano Makambako, mji mkubwa kabisa wa Makambako. Ndio hapo nilikuja kupata akili kwamba sasa nako kwenda mimi huko siko.